Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hapa ni Haubi Bonga eh? Hapa ni Haubi Bonga eh? Mashallah. Ugeni wa Majma ul Ahbab unapokelewa hapa Haubi. Allahu akbar. Allahu akbar. Umma kubwa. Alhamdulillah. Hapa kama mnavyoona hapa, alhamdulillah, alhamdulillah, msafara unapokelewa hapa Haubi. Kweli hapa ni Haubi, Haubi yenyewe ni Bonga. Alhamdulillah, msafara unaoongozwa na mzee wetu mshauri wa Majma ul Ahbab ulimwenguni Sharif Saleh Bafaqih, akiwepo na Sheikh wa Majma ul Ahbab ambaye ni mwanachuoni wa Majma ul Ahbab. Tunaye hapa tunaye hapa, tunaye Sheikh Abbas bin Abbas Zamanul Layl, pia tunaye hapa na yeye ameunga msafara huu. Kauli mbiu yake yeye inasema ugomvi hautakiwi. Pia alhamdulillah tunaye Sheikh wa Majma ul Ahbab ndio anayeonyeshwa alhamdulillah, na yeye anaonyeshwa hapa ameonyeshwa leo kazi kubwa ya mzee hapa inafanyika. Naizungumza hapa ni mimi Yasini Ali Mwinga, mratibu wa Majma ul Ahbab. Kwa yule
Mwanangu zipogeza hapo mwenyewe. Umeona? Changamka. Umechangamka. في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuafikia kuweza kutimia yale tuliyokuwa tunataraji ya kuwapokea wageni wetu na mashaka zetu,
Amin. Amin.
pamoja na misukosuko ya safari, lakini maadamu wamefika, sisi tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Alhamdulillah.
na Mungu atawalipa kwa zile tabu za safari, atawahifadhi insha Allah yote waliokusudia katika safari ya da'wa.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatimizie na ziada.
Amin. Amin. Amin.
Kama ratiba ilivyo, hatukuwa na mambo marefu sana, tutapiga kasida mbili kisha tutawaachia wao watupe yoyote maelekezo ambayo kwamba wao wanaona yanatufaa kulingana na hali na wanavyotuona, Kisha tukishamaliza tuombewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo tutaswali Isha, tutapata tabaruk chache kutokana na kutaka baraka za ugeni wetu huu, na baada ya hapo nadhani sisi tutaenda na wageni pale Bonga kwa shekhe wetu Sheikh Shaban bin Umar kwenda kumzuru na kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna walivyoasisi safari hii, na wengine nadhani tutakuwa tumepeana ruhusa sana kurudi kwenda kupumzika, na wageni wetu pia wapumzike na tuzidi kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safari ikarimike zaidi na zaidi insha Allahu Ta'ala. Kwa hiyo mimi ni toe spika hii watuwekee Fatiha, kisha baada hapo inshallah tusome hizo kasida.
نية القبول، نية القبول وتوفيق محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم افتح لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير واختم لنا بالخير واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا منا ولا من أمة محمد شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Bismillah.
Yangu tangu zamani mbaya.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. تحت باب العطاء قاصده في كل حالة، وما جاء فيه يجعل خاتمتنا الجمال. لك بالكدر فتعبر إلا سهالا، من كان في حسن الرجاء
يا سميع الدعاء حيران يبغى دلالة، رب دله وجنبه الردى والضلالة، وإنسان يا كريم الوجه فاقبل سؤالا، يلا ارحمه واجعل في جنانك حلالا. وأهله وأصحابه وجملة عياله، والصلاة على المختار ختم الرسالة، الحبيب الذي سيف عليه الجلالة، النبي الذي ما قد تتال حق مثاله. خير داعي إلى التقوى بصدق المقالة، والصحابة ونعم الآل في الناس آلا، ليت أحد عندهم يحضر نهار الكيالة، والفصل على من كلمته الغزالة، والحمد لله رب العالمين.
Mswaleni Mtume jamaa.
Mchangamkie Mtume bana.
صل.
Mimi nakupa kazi kubwa unaifanya. Mwenyezi Mungu ajalie na mashehe wako, Mungu awalinde kama namna alinda masahaba zake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Inshallah, baada ya hapo sasa uwanja ni mashehe zetu, wao watajua namna ya kufanya.
Jamani, tumswalieni Mtume. Sisi na Mtume.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamani raha kubwa sana, uchovu ambao tulionao umeondoka ghafla tu. Tuko tayari kuanza tena safari mpya sasa. Uchovu wote alhamdulillah ameshaondoka, alhamdulillah. Tumekuja msafara kutoka Kenya na msafara kutoka Tanzania, kuanzia Mwanza mpaka hapa na kuanzia Mambrui mpaka hapa. Katika msafara ambayo kutoka Mambrui, msafara ni ule ule wa miaka yote, kwa kuwa tu ni huzuni na sikitiko ambalo liko ndani ya moyo kuwakosa viongozi wetu wawili wa msafara huu kwa mara moja.
Mswalieni Mtume jamani.
Tulimkosa Sayyid Abu Allama, tukafuatilia baada ya miezi 6 tukamkosa kiongozi wetu, mudiri wetu Sayyid Ishaq al-Mu'taman. Leo tusema msafara au hii rihla ya kuja mpaka hapa tulipokuja, ingekuwa hawakuiweka kwa ikhlasi, basi hatungeweza kuja. Lakini kijulisha ni kwamba rihla hii au msafara huu kuja kutembelea watu vipendi wa Majma ul Ahbab wameweka kwa ikhlas. Watu kama la kaida, tunaye mzee wetu ambaye kwamba hatuwaki kwa himma yake, pamoja kwamba hali yake haimruhusu kuja sehemu kama hizo huku kwa ajili ya ugonjwa na kadhaa na kadhaa, lakini akasema itakuwa sikutenda haki kwa mwaka huu kuwakosa viongozi wetu wawili, kisha na mimi nikae nisije huku, basi itakuwa na sikutenda haki. Na singine ni Said Alwi, Said Saleh bin Alwi, ambaye huyu hapo katika kibla unamuona amekaa. Huyu ni mzee wetu ambaye mudiri wetu ni ndugu yake tu, sababu mamake na Ustadh Muhammad ambaye ni yule baadaye markazi yake ni ndugu tu. Ustadh Muhammad akamzaa Ishaq al-Mu'taman, mamake akamzaa yeye. Na mimi mtumishi wenu niko katika msafara huyo kutoka Kenya na ndugu yetu Sheikh Abudi wapo ndani, Na wale kaida wale na yeye tuko naye na wote hawa na mimi mwenyewe alikuwa tukiulizana, je, itakuwaje? Kama tutakuwa hivyo hivyo, maana Said Abu Alama ameondoka, Said Mutamad ameondoka.
Mswalieni Mtume.
Sisi wakati huo alikuwa ni abiria tu, wao ndio viongozi, wao ndio wajua safari. Waambia kutakuwa hivyo hivyo, madamu ikiwa ameweka kwa ikhlasi safara huu utakuwa, hakuweka ikhlas basi khalas. Na dereva wetu na naye Kamaji, na tukaona tumtukue mtoto wetu, mtoto wa Said Ishaq al-Mu'taman, akopia tuje na mtoto wa Said Abu Alama tuje naye, lakini gari haikuruhusu, ibidi Mustafa usimame, wazee wako wakuone, sababu wewe ni mwanzo. Ndiye huyu
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ni mtoto wa Sayyid Ishaq al-Mu'taman ambaye tumemtukua kumuonesha athari na kazi ambayo baba yake alikuwa akiifanya, ili na yeye aione makani awe ndiye kiongozi atuongoze.
Takbir.
Katika msafara wetu wa Tanzania umeanzia Mwanza, tuongozwa na katibu mkuu chairman wa Majmaul Ahbab kuanzia Mwanza, ametoka nao yeye na mtoto wake mfuatana, na ulipofika Masange tukampata muhibu wetu kiongozi wetu wa Majmaul Ahbab baada kufanya istifsari, mwenda wapi, mwapita wapi, mwafanya vipi. Mwana yeye alikuwa tayari ametoka safari yake takriban ameshamaliza siku nyingi tu tangu alipotoka nyumbani Dar es Salaam, amepitia vijiji vingi mpaka kufika hapo Masange. Akasema na mimi nitakuwa na nyinyi katika msafara wenu. Mwambie hujaribu kitu ndio, bali ndio umepamba zaidi, umekuwa ni badali ya shekhe letu mzee wetu Said Mu'taman, wewe utakuwa ni badali yako. Umepungua ile sura tu, lakini tumekosa ile huzuni kidogo imepungua.